Mwaminifu, ujue tafsiri ya mwaminifu ni kuwa stable, kuwa imara katika commitment uliofanya. Umefanya bwana, mimi naoana na huyu baba, hamtatoboa. Wewe sio mwaminifu kama utashindwa kuwa imara unapoona ameanza kulewa. Usipokuwa imara, ndoa itavunjika. Usipokuwa imara ukaona huyu mwanaume ameyumba katika jambo fulani, utatoka kwenye mstari. Kwa unahitaji kuwa imara ili uendelee katika commitment hiyo ya ndoa, ama katika commitment hiyo ya biashara, ama katika commitment hiyo ya ajira. Usipokuwa imara katika ajira ulioingia, bosi mara atakutukana, mara anakutishia nitakufukuza kazi. So mtu mwaminifu kazini hayumbishi na maneno ya bosi, hayumbishi na kuzidishiwa muda wa kazi. Mwaminifu amefocus pale, lazima nitoboe. Haleluya! Kama tunaelewana nipungie. Kwa hiyo basi, uaminifu ni kusimama imara katika jambo lolote ambalo umenuia. Nataka gari, unapaswa kuwa mwaminifu ili upate hilo gari. Nataka mavuno kiasi fulani, utaacha kwenda kupiga dawa kisa sijui umeambiwa kuna nini. Utaenda, unakuwa mwaminifu kwa sababu gani? Ile unavyofanya kwa bidii katikati ya nyakati ngumu na katikati ya maneno ya kutisha, katikati ya dhoruba, ndio uaminifu wenyewe. Hii ina maana ya kwamba weak people, watu dhaifu hawawezi kuwa waaminifu. Mtu dhaifu hawezi kuwa mwaminifu kwa sababu anakata tamaa haraka. Mtu dhaifu ukiyumba kidogo atakuacha, atatafuta mwenye uwezo kuliko wewe. Mtu dhaifu ukiyumba kidogo atageuka kukusema, hatasimama na wewe. To be faithful, kuwa mwaminifu, you need first to be strong. Kuwa mwaminifu unatakiwa kwanza uwe na kifua, uwe na moyo, uwe na misuli, uwe na misuli ya kustahimili maneno, ya kustahimili matukano, ya kustahimili kila namna ya changamoto. Mtu mwaminifu ni mtu asiyeyumba katika ahadi, nimesema. Mtu mwaminifu ni mtu anayeamini katika anachosimamia. Yaani unaamini hapa nitatoboa, kwa hiyo unasimama kwa udhabiti kwa sababu una imani. Haleluya. Sasa mtu kama huyo anasema atakuwa na baraka tele. Baraka ni neno linalotafsiriwa kutoka Kiebrania barak, berak, ambayo hili neno berak ni neema, ni mafanikio, ni kuongezeka au ni maneno mema anayotamkiwa mtu. Haleluya. Kwa hiyo utakuwa na maongezeko na mafanikio endapo utakuwa mwaminifu kwako wewe binafsi na kwa wengine.